Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Star TV, ninapenda kukaribisha asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji. Asante sana kwa kuwa umeendelea kuangalia vipindi vyetu katika Star TV. Ni TV inayotupa nafasi ya kupata mafundisho mbalimbali. TumsifuMungu asubuhi ya leo. Tunayo mafundisho ya neno la uzima yatakayoletwa kwako na mimi Askofu David Mabushi wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God. Ninakukaribisha sana kwa moyo wa furaha tuweze kushiriki hizi baraka za maneno ya uzima. Ninaamini kila mmoja wetu Mungu ametuamsha salama, na bila shaka umeamka salama na uko tayari kwa siku ya leo. Inawezekana unajiandaa kwenda kanisani au ndio umetoka kanisani, lakini tunao nafasi tena ya kushiriki kwa pamoja kupitia neno la Mungu katika kituo chetu cha Star TV. Nikukaribishe sana na karibu sana. Ningependa kushiriki na wewe maneno ya Mungu ambayo msingi wake utakuwa ni maombi. Nitajitahidi kueleza mambo mengi kuhusiana na umuhimu wa maombi. Naomba usikose vipindi hivi ambavyo vitatusaidia kujua umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Leo tunapoanza kipindi hiki, nataka tuanze kwa habari zinazohusu neema inayoweza kumfanya mtu akatangulia. Nitasoma Biblia kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 41 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema hakuna kitu. Naye Eliya akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda sio mrefu, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu ya upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda mbele zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji. Kipindi chetu hiki cha leo nataka tujifunze neema ya kututanguliza. Neema ya kututanguliza. Masomo haya yatahusiana sana na mafundisho juu ya umuhimu wa maombi. Nataka katika masomo haya tutajifunza sana umuhimu wa maombi katika maisha yetu, nguvu ya maombi na uwezo ulio katika maombi, na tutajifunza mambo mengi. Kwa hiyo nikukaribishe tuendelee kujifunza. Habari tuliyoisoma ni wakati ule wa Eliya na Ahabu, wakati wa ukame katika nchi ya Israeli. Ulifika wakati Eliya alisimama mbele ya mfalme Ahabu na kumwambia hakutakuwa na mvua, haitanyesha mvua katika nchi hii, baada ya kuwa Israeli na mfalme wake wamejichafua kwa matendo maovu, matendo mabaya. Eliya kama mtumishi wa Mungu alisimama ili kulirudisha taifa mbele za Mungu. Na katika kurudisha taifa mbele za Mungu alisimama kwa kuifunga mvua na kumwambia mfalme, hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu.
Kwa hiyo neno hilo Eliya aliposema, aliondoka mbele ya mfalme, na kuanzia hapo mvua ikawa haikunyesha. Ilichukua miaka 3.5 hakujanyesha mvua, na hali ikawa mbaya, hali ikawa ngumu. Ahabu akaamua kumtafuta Eliya ili Eliya apatikane asababishe mvua inyeshe. Kwa hiyo akamtafuta bila mafanikio. Lakini baada ya miaka 3.5 ndipo Ahabu akakutana tena na Eliya. Eliya akamwambia Ahabu, sasa wakati umefika wa mvua kunyesha. Neno la Mungu ambao tumesoma mahali hapa, Eliya akamwambia Ahabu aende sasa, maana mvua itanyesha. Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, maana pana sauti ya mvua tele. Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele kile cha Karmeli. Tunaona nguvu ya maombi na umuhimu wa maombi. Wakati Eliya anamwambia Ahabu ainuke ale na kunywa, tumaini la Eliya lilikuwa katika maombi, katika kumuomba Mungu ya kwamba Mungu atasikia na ile adhabu aliyokuwa ameitoa, wakati wa kumjibu utakuwa umefika, wakati wa kuiokoa au kurejesha taifa utakuwa umefika. Kwa hiyo Eliya alimwambia Ahabu ainuke ale na kunywa, maana kuna mvua tele. Na wakati Eliya anasema neno hili, nchi ilikuwa kame, kulikuwa hakujanyesha mvua kabisa. Na Ahabu alipoambiwa na Eliya, aliinuka ili anywe na kunywa. Na baada ya kuwa ameinuka kula na kunywa, neno la Mungu linasema Eliya akamwambia mtumishi wake, Eliya akapanda mlimani Karmeli ili kwenda kumwomba Mungu. Akamwambia mtumishi wake aende angalie kama kuna wingu, dalili ya mvua imeanza kunyesha. Hii ni habari ya kufurahisha sana, ni habari ya kufurahisha sana jinsi Mungu anavyoweza kufanya katika maombi. Unajua moyo wa Ahabu, mfalme Ahabu ulikuwa umeshakuwa mgumu, lakini Eliya alijua katika kumwomba Mungu, Mungu atashughulika naye. Kwa hiyo akamwambia aende, maana sasa mvua itanyesha. Na wakati anasema hajapanda hata mlimani. Kwa hiyo mfalme akaenda kula na kunywa, ndipo Eliya akapanda mlimani. Na alipanda na mtumishi wake akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu, Eliya akamwambia mtumishi wake aende kuangalia kama sasa kuna dalili ya mvua. Lakini alipoenda kuangalia hakukuwa na dalili yoyote ya mvua. Mtumishi akaja akamwambia hakuna dalili yoyote. Eliya akamwambia, akaomba, akamwambia nenda tena ukaangalie. Mtumishi alipoenda kuangalia hakuona dalili yoyote. Akarudi akamwambia hakuna dalili. Elisha akaendelea kumwomba Mungu, akamwambia nenda tena ukaangalie. Akaenda kuangalia, lakini bado hakuwa ameona chochote. Akafanya hivyo mpaka ikafika mara saba. Ilipofika mara ya saba, ndipo sasa yule mtumishi akasema, ninaona wingu dogo kama mkono wa mtu, kama mkono, kiganja cha mtu. Unaona habari hii jinsi ilivyo ya ajabu. Ile imani ndogo ambayo Eliya aliyoiona, wingu dogo kama mkono wa mtu. Eliya aliweka imani ya kwamba sasa kuna mvua kubwa inakuja. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tunajifunza hapa juu ya kuwa na imani na Mungu. Kwa hiyo akamwambia mfalme ya kwamba telemka upesi, uende ukimbie, uende hadi makao yako, maana mvua inakuja itakunyeshea. Ahabu alikuwa na gari lake la farasi, gari la kifalme, akapanda kwenye ile gari ili akimbie aende aiwai ile mvua. Na kweli mara baada ya muda tu kidogo, upepo, wingu likaja, ikatanda, ikawa jeusi. Na kinachonifurahisha hapa tunapojifunza juu ya neema ya kututangulia. Ahabu aliyekuwa na gari, Ahabu aliyeambiwa atangulie kuondoka, aliondoka na gari lake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Eliya akapiga mbio kwa kasi, akamtangulia Ahabu. Biblia inasema ya kwamba Mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli, makao ya Ahabu. Tunajifunza kitu cha msingi hapa. Eliya alikwenda kwa miguu, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mkono wa Bwana uliokuwa juu yake ulimwezesha Eliya kupiga mbio mbele ya Ahabu. Kila kilichokuwa kinaonekana kilikuwa upande wa Ahabu, lakini mwisho wake Eliya alitangulia. Tunajifunza juu ya neema inayoweza kumfanya mtu atangulie. Kuna neema inayoweza kumfanya mtu akatangulia. Inawezekana kuna watu wamekutangulia katika mambo mbalimbali, wamekutangulia kufanikiwa, wamekutangulia katika maisha, wamekutangulia katika furaha. Lakini nataka nikutie moyo mtazamaji wangu asubuhi ya leo wa kipindi chetu, kuna neema inayoweza kumfanya mtu akawatangulia waliomtangulia. Hii neema tunaiona kwa Eliya. Baada ya Ahabu kuondoka, Eliya aliyefuata nyuma, Biblia inasema akapiga mbio mbele za Eliya, mbele za Ahabu. Yaani akamtangulia mfalme Ahabu kufika. Ingawa Ahabu alikuwa na magari, ingawa Ahabu alikuwa na kila kitu kinachoweza kumfanya aweze kushinda, lakini mambo yalikuwa sivyo. Eliya ndio aliyetangulia kufika pale Yezreeli kama tulivyoona. Kwa hiyo mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, ukayafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ndugu zangu, ni kitu cha kutia moyo sana kwamba mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu unamfanya mtu kufanya vitu visivyokuwa hata vya kawaida. Yaani unafanya mpaka kupita kawaida. Sio jambo la kawaida, sio jambo la rahisi mtu kukimbia zaidi ya gari. Lakini kwa ile nguvu ambayo Mungu aliiweka, mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Eliya ulimpa nguvu Eliya ya ajabu, hata akapiga mbio na akamtangulia huyu mfalme aliyekuwa ametangulia na gari lake. Kwa hiyo haijalishi wakati mwingine una vifaa au hauna vifaa, Mungu anaweza akatenda lolote. Neema yake ikakupa uwezo wa kufanya jambo lolote. Eliya hakuwa na vifaa kama Ahabu, lakini alifanikiwa. Kuna neema inaweza kukufanya ukawafikia waliokutangulia. Ninamwomba Mungu akupe neema hii itakayopumzisha huzuni yako, itakayopumzisha mawazo yako, itakayokufanya na wewe ufurahi. Inawezekana kuna mambo unaona umetanguliwa. Inawezekana kuna watu wamekutangulia. Inawezekana kuna ndugu wamekutangulia na sasa unaonekana kama sio kitu. Ninapenda kukuambia kupitia maombi tunaoenda kujifunza siri zake katika vipindi hivi, utaona kumbe unaweza na wewe Mungu akakutendea mambo makubwa, ukapata neema ukawazidi hata wao. Neema inayozidisha, neema inayomfanya mtu awatangulie waliomtangulia. Haijalishi hauna vifaa, haujalishi hauna uwezo, lakini kwa mkono wa Mungu ukiwa juu yako, haya yote yanawezekana. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza kukutanguliza hata kama unaonekana umechelewa. Kuna wakati unaonekana umechelewa, maisha yako unaonekana umechelewa, wengine wamefanikiwa, wengine wamestawi, lakini wewe umechelewa. Inawezekana unaonekana umechelewa, umekuwa mgonjwa, wengine wameponywa, lakini wewe hujaponywa. Lakini nataka nikutie moyo, ipo neema ya Mungu. Unakumbuka kwenye bilika pale Yerusalemu, tunasoma katika Injili ya Yohana, kulikuwa na mgonjwa aliyekuwa na miaka 38, hawezi, mgonjwa wa kupooza. Na Yesu alimkuta hapo, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu alisema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Kila ninapotaka kuingia wengine wananitangulia. Kila ninapotaka kuingia wengine wananitangulia. Ndivyo na wewe unaweza ukawa unaishi maisha unaona wengine wanakutangulia.
Unataka kufanya biashara, wengine wanakutangulia. Unataka kusoma, unaona wengine wamekutangulia. Unatafuta maisha ya mafanikio, unaona wengine wamekutangulia, lakini wewe uko nyuma. Nataka niseme na kuomba na wewe ya kwamba kuna neema ya Mungu inaweza kufanya ukawatangulia waliokutangulia. Ahabu alikuwa na farasi, lakini Eliya alikuwa na wito wa Mungu. Eliya alikuwa na mkono wa Mungu juu yake. Hiyo ilimfanya Eliya amtangulie. Wito wa Mungu ukiwa ndani yako utawatangulia hata wale waliokuwa wamekutangulia, utawatangulia hata wale waliokuwa na nguvu zao, waliokuwa na uwezo wao, lakini kikubwa ni ule wito wa Mungu. Nashangaa sana juu ya Eliya, ule wito wa Mungu ulivyompa nguvu Eliya. Ninakuombea wito wa Mungu ukupe nguvu, ukupe ujasiri, wala hauna haja ya kukata tamaa, wala hauna haja ya kuogopa wengine wametangulia. Mungu akatende muujiza katika maisha yako na ukajikute na wewe umewapita waliotangulia. Inawezekana hauna fedha, hauna dhahabu, lakini ile imani yako kwa Mungu, ule wito wako wa kuisikiza sauti ya Mungu una nguvu ya kuleta baraka kubwa kwenye maisha yako. Watu wengine wanaweza kuonekana wako mbele yako, lakini muda wa Mungu utakapofika unaweza kuwapita. Nataka niseme juu ya kuwapita watu. Nataka niseme juu ya kuwapita waliokutangulia. Katika mafundisho haya tutajikita sana katika maombi, kwa sababu katika maombi ndipo kuliko na siri nyingi. Tunaona wakati wa ukame, kilichoweza kuondoa ukame ni ile nguvu ya maombi. Maombi yalileta neema, yakasababisha mvua ikanyesha. Na katika maombi tunaweza tukapata majibu mengi katika maisha yetu. Kama ambavyo tumeangalia hapa, ile nguvu Eliya aliyokuwa nayo haikuwa nguvu ya kawaida. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake pamoja na Eliya. Kwa hiyo Ahabu aliyetangulia, baadaye Eliya akampita. Kuna watu wamekutangulia, lakini kabla mwaka haujaisha, nataka nikutabirie na wewe unaenda kuwapita. Majira magumu ambao unaweza kuwa umeyapitia, hayo majira magumu ndio yanatengeneza ushuhuda. Ushuhuda unatengenezwa na majira magumu. Tabu unazozipitia zinatengeneza ushuhuda, zinakutengenezea ushuhuda. Na wewe kuna wakati utafika, utasimama na kuwaeleza watu, mnavyoniona maisha yangu hayakuanzia hapa. Kwa hiyo nyakati ngumu zinatengeneza ushuhuda. Mapito magumu yanakuandalia ushuhuda wa kuja kushuhudia baadaye. Tunapojifunza masomo haya ambayo tutaenda hatua kwa hatua, nataka niseme maombi yatatenda muujiza kwenye maisha yako. Tunapoanza siku ya leo, omba tu mkono wa Bwana uwe juu yako. Omba mkono wa Mungu uwe juu yako. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, utafanya mambo makubwa. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, utaleta ushindi mkubwa katika maisha yako. Kwa hiyo siri ya mambo haya ni ile nguvu ya maombi. Natumaini utakuwa umenifuatilia vizuri na kukuinua moyo wako ya kwamba kumbe tunahitaji kumwomba Mungu, mkono wa Bwana ukiwa juu yetu. Oh, na sisi tunaweza tukawatangulia ambao wametutangulia. Nataka nikuombee mtu wa Mungu. Inawezekana umekuwa ukipita katika nyakati ngumu. Tuombe Mungu ili Mungu akusaidie na wewe siku moja uinuliwe na Bwana akutendee mambo makubwa. Basi ninakuombea mtazamaji wangu kwa imani, weka imani yako kwa Mungu, maana nguvu ya maombi tumeona ilivyofanya kazi wakati wa Eliya. Hiyo hiyo nguvu ya maombi itafanya kazi na kwako wewe unaoamini. Kwa hiyo upokee muujiza huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neema inayoweza kututanguliza, neema inayoweza kutufanya tukawatangulia ambao wametutangulia. Mtazamaji huyu, kuna mambo mengi ambayo wakati mwingine amejiona ameona hayajafanyika, amejiona yuko nyuma, anaona wengine wamemtangulia, wanatoka nyuma, Wanafanikiwa, lakini yeye hajafanikiwa. Wanatoka nyuma, wamepata watoto, lakini yeye hajapata watoto. Wametoka nyuma, wamepata kazi, lakini yeye hajapata kazi. Ninamwombea kwa neno hili, ile nguvu ya Eliya ambayo Mungu liweka ndani yake, hata akapiga mbio akatangulia mbele ya Ahabu. Ninaomba Baba ukalete neema kwa mtumishi huyu, kwa ndugu huyu, na yeye akawatangulie ambao wametangulia mbele yake. Haijalishi ni miaka mingi imepita, haijalishi ni muda mwingi umepita, lakini wewe Mungu unaweza ukafanya huyu ndugu maisha yake nayo yakabadilika. Yule mgonjwa pale kwenye bilika, aliyekuwa mgonjwa akingoja maji yatibuliwe, alikuwa akitanguliwa kila siku, lakini siku Yesu alipofika na yeye aliwatangulia wengine. Naamini Mungu utamfanya na mtazamaji huyu na yeye akawatangulie wengine. Ninaomba neema yako iwe juu yake. Asante kwa kuwa Bwana umemtendea mema. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kumbarikia maisha yake. Amen. Asante sana mtazamaji kwa sehemu ya kwanza ambayo tumeanza nayo ya vipindi hivi ambavyo vitahusiana na maombi. Nitakuletea vipindi hivi, na leo tumeanza kwa sehemu ya kwanza na tutaendelea tena baadaye. Ni mimi mtumishi wa Mungu Askofu David Mabushi wa Kanisa la International hapa Shinyanga. Tuko Shinyanga, ndipo mahala tunapoabudia. Karibu sana kwa ajili ya huduma ya maombezi na kujifunza neno la Mungu. Na kushukuru kunitazama katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.